Ni mara ya pili viongozi wakuu wa Jubilee kuzuru eneo pana la Pwani ndani ya majuma mawili. Wiki mbili zilizopita, naibu rais alikuwa eneo hilo akizindua miradi mbalimbali na kuwarai wakazi kujiunga na chama kipya cha Jubilee. Hii leo ikiwa ni zamu ya Rais Uhuru Kenyatta, lake likiwa kuzindua ujenzi wa barabara ya kilomita 129 itakayounganisha eneo la Madogo katika kaunti ya Garissa na Bura katika kaunti ya Tana River.
Hawa makontrakta ambao wamepatiwa hii barabara, kwa sababu ni vizuri niseme hivyo, mmetuambia ya kwamba mtakamilisha baada ya miezi 6, muwe mmekamilisha, kwa sababu kama hamtakamilisha hakuna kazi ingine ya serikali mtawahi kupata maisha yenu, msahau.
Watu wa Tana River sasa wanajua wanatambulika na serikali ya Kenya. Zamani rais kufika Tana River ilikuwa sio kazi rahisi.
Lakini kwa kuwa mwamba ngoma huvuta kwake, rais akiandamana na naibu wake William Ruto wakawarai wakazi kujiunga na chama kipya cha Jubilee kitakachozinduliwa wiki ijayo, na hata kumwalika gavana wa Tana River Hussein Dado ambaye alichaguliwa kupitia chama cha Wiper kilichoko katika muungano wa CORD.
Na gavana ako hapa amesema wakati atajenga jukwaa ndio atakuja kutuambia msimamo wake. Tutakuja, tutakuja tu, anafikiria ni mbali. Na akicheza tutamwacha nyuma. Lakini
Tatizo kuu hadi kufikia sasa limekuwa jinsi wanasiasa wanaomezea mate nafasi mbalimbali watamenyana kupata tiketi ya Jubilee, wakati ambapo bunge limepitisha sheria ya kuwazuia wanasiasa kuhama chama endapo hawatachaguliwa katika kura ya mchujo.
faida tuingie nyumba moja, ule ambaye atashindwa aseme ya kwamba asiyoshindwa sio mshinda, nigojee safari nyingine, hakuna haja ya furugu, si ni namna hiyo? Na ule ambaye ameshindwa, serikali ni kubwa, tutamtafutia na pahali hapo tumuweke, wakati anagojea kuja kwa uongozi, awachilie huyo mwingine aongoze.
Viongozi hao pia walizindua miradi mbalimbali katika hospitali ya Hola, wakisema vifaa vya thamani ya milioni 400 vimewekezwa katika hospitali hiyo, huku kaunti hiyo ikikabidhiwa milioni 200 kuboresha viwango vya afya. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.